Hakika mpira unapendwa. Mpira ni moja ya uzoefu ambao unampa kila mtu ni kwa namna gani ambavyo anaweza kucheza soka. Katika pitapita zangu leo kwenye historia, nimeamua kulipitia kwa makini mchezaji wa Mtibwa Sugar na aliyekuwa anang'ara vizuri zaidi katika kikosi cha Yanga katika msimu wa mwaka 2011-2012, na huyu si mwingine bali ni Saidi Bahanuzi. Msimu wa mwaka 2011-2012, kijana huyo alikiwasha kweli kweli akiwa na timu yake ya Mtibwa Sugar na kufanikiwa kufunga mabao 9 ndani ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, na hapo ndipo nyota yake ilipoanza kung'ara machoni mwa wengi, kiasi cha kugombaniwa na klabu zote kubwa kama Simba, Yanga. Mwisho wa siku Yanga walishinda vita hiyo na kupata sahihi ya mshambuliaji huyo rasmi akawa mwananchi. Julai mwaka huo huo, kabla ya kuanza ligi ya Tanzania Bara, Yanga ilicheza michuano ya Kagame ambayo ilifanyika hapa hapa nchini. Hapo ndipo Saidi Bahanuzi aliendelea kuwasha moto wake na kufanikiwa kuwa mfungaji bora wa michuano hiyo kwa kufunga mabao 6 akiwapiku John Bocco wa Azam kwa wakati huo akiwa na mabao 5 pamoja na Itikama wa AS Vita ambaye na yeye alikuwa na mabao 6. Lakini moja alifunga kwa penalti. Hivyo Saidi Bahanuzi akatwaa kiatu cha dhahabu na kuisaidia klabu yake ya Yanga kutoa ubingwa wa mashindano hayo ya Kagame. Wakati huo ndio ulikuwa wakati wake wa kwanza amesajiliwa kutoka Mtibwa ili aje kucheza katika klabu ya Yanga. Kabla ya msimu wa mwaka 2012-2013 tayari alishakuwa maarufu. Mashabiki wa Yanga walivaa jezi zilizoandikwa jina lake mgongoni. Kimbembe kilianza kwenye msimu mpya wa mwaka 2012-2013 ambako ulikuwa msimu wa kwanza, lakini alionekana kushindwa kukidhi matarajio ya timu na wana Yanga, akiishia kufunga bao moja tu msimu mzima. Na baadaye mwaka 2013 ndipo rasmi aliondoka kwenye mioyo ya wanayanga wengi pale alipokosa penalti muhimu nchini Misri. Ulikuwa ni mchezo Al Ahly na Yanga ambako kwenye mechi ya awali ulimalizika kwa Yanga kushinda bao moja, lakini kule Misri ilimalizika kwa kushinda bao moja Al Ahly. Katika mikwaju ya penalti alipewa penalti ya mwisho ambayo kama angefunga basi yasingetokea yaliyotokea haya, ama pengine hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa ndo angekuwa Yanga. Alikuwa na hadithi nzuri Bahanuzi, lakini baada ya kufanya hivyo ndipo mambo mengi yakaanza kusemeka. Mimi nimeamua kukumbuka hili kidogo kwa kuwa nimemkumbuka Bahanuzi kweli kweli. Hakika alikuwa mchezaji mzuri na mchezaji mwenye kupenda maono na mchezaji ambaye alikuwa akiamua jambo linakuwa. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian. Pita katika mitandao ya kijamii, andika tu official Sigifridi na hapo utanipata na utajua vitu kwa kina. Mpaka wakati mwingine pia, mimi sina cha ziada, nikwambie tu kuwa mtazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyofuata kupitia hapa pa Tambua TV.